Karibu Tuzo Online.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Haji Sunday Manara amekutana uso kwa uso na Mzee Mpili. Tunajua kile ambacho kinaendelea baina ya watu hawa wawili, hasa baada ya kuisha kwa Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga. Mzee Mpili yeye alisema Simba hawawezi kumfunga Yanga, lakini Haji Manara akasema kwamba kama Yanga atamfunga Simba basi yeye anaahidi kutoa shilingi milioni 1 kwa Mzee Mpili. Na Mzee Mpili baada ya mechi kuisha, wakati akifanya mahojiano na moja ya chombo cha habari, akasema kwamba anaitaka ile milioni 1 yake ambayo Haji Manara alitamka kwamba atampatia endapo Yanga ikishinda. Haji Manara alikuwa Zanzibar huko Pemba, ambako alikuwa amealikwa kwenda kufunga mashindano ya Suluhu Cup. Akasema kwamba pindi atakaporejea tu Dar es Salaam basi atamkabidhi Mzee Mpili zawadi yake kama ambavyo alikuwa ameahidi, na akaongezea kwamba atahakikisha anampa na zaidi wakati anamkabidhi hiyo zawadi yake ya milioni 1 ambayo alikuwa ameahidi, lakini akasema kwamba lazima ataongeza na mapochopocho mengine ili kwa Mzee Mpili basi naye afurahie kile ambacho anakipokea. Na kama unavyoendelea kushuhudia hapa, hiki ndicho ambacho kimetokea wakati wamekutana Manara pamoja na Mzee Mpili, lakini pia zawadi ambazo Manara ameamua kumkabidhi Mzee Mpili, Mzee Mpili akionekana kumwambia Haji Manara, tulia, wewe bado mtoto mdogo sana kwangu, na akasema kwamba hata mechi ya Kigoma Simba wakikaa vibaya hawawezi kuchomoka. Manara na Mzee Mpili, unafikiri kwa hiki ambacho kimetokea Manara anaweza kuahidi tena kwamba mechi ya Kigoma Yanga akimfunga Simba atatoa kiasi fulani cha pesa, au ndo kama ambavyo yamemtokea Pwani kwa zawadi ambayo alikuwa ameahidi kwamba atamkabidhi Mzee Mpili hapo mwanzo? Endelea kushuhudia vile ambavyo tukio lilikuwa likiendelea kati ya Haji Manara pamoja na Mzee Mpili, ambapo wakiwa kwenye hiyo nyumba kama unavyoona hapo, Manara amemkabidhi pesa, lakini pia ameendelea kukusanya na zawadi zingine. Ukiangalia hapo maziwa ya Asas amemkabidhi Mzee Mpili, lakini kama Haji Manara anaonekana kumkandamiza mzee hivi, au ni mimi tu ndo ambaye naona vibaya hapa? Naona Manara kama anamsukuma sukuma sana mzee wakati anamkabidhi hiyo zawadi. Lakini Mzee Mpili amekuwa anatengeneza headline sana kwa siku za hivi karibuni kutokana na kile ambacho alikifanya kabla ya mechi ya watani wa jadi, akisema kwamba Simba alikuwa anamfunga Yanga kwa sababu Yanga ilikuwa na watu ambao sio wenye Yanga, na sasa imerudi kwenye watu wenye Yanga yao, akisema kwamba yeye ana watu ambao wanahakikisha kwamba Simba haiwezi kumfunga. Endelea kutufuatilia, kama bado hujasubscribe, subscribe hivi sasa kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Asante kwa sasa, kwa heri, lakini endelea kushuhudia kile ambacho kimetokea kati ya Haji Manara pamoja na Mzee Mpili.